Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, siku ya jana Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alivyokuwa katika mkutano wake aliweza kugusia mambo mengi mengi ambayo siku ya leo yameweza kuzungumziwa sana. Aliweza kuzungumzia swala la Suma JKT kuweza kulipwa kwa muda wa wiki mbili, lakini pia aliweza kuzungumzia swala la kufanya kampeni bila matusi, watumie lugha nzuri, lakini pia aliweza kuzungumzia swala la corona, akasema imekimbia, inakoromea mbali hivi sasa. Na pia aliweza kuzungumzia kuwa siku ya uchaguzi itakuwa siku ya mapumziko, na pia aliweza kuzungumzia swala zima la TAKUKURU, swala ambalo liliweza kumake headline sana kutokana na jinsi alivyoweza kulizungumzia yeye kama yeye. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka viongozi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuacha kujipendekeza kwake na wafanye kazi. Swala hilo aliweza kulikazia sana siku ya jana. Rais huyo wa Tanzania, nikimnukuu hapa Dr. John Pombe Magufuli anasema, mjipendekeze Chato wakati nimeshaondoka kwenye urais. Chato wana ofisi ya TAKUKURU, mnajenga nyingine ya nini? Au lifikiri nitafurahia ukisema Chato? Mimi moyo umeshakuwa sugu. Spika anasema hakuna ofisi Gongwa, hiyo mliotaka kujenga Chato mkajenga Gongwa. Na pia aliendelea kusema kwamba mnasema mnataka kujenga ofisi ya TAKUKURU Chato na washangaa. TAKUKURU Chato tuliwapa jengo tena la ghorofa lipo juu mlimani kwenye shamba la marehemu baba yangu akanyang'anywa. Msizungumze mambo kwa kunifurahisha mimi na msizungumze mambo kwa kunifurahisha mimi na kujipendekeza. This is not the way. Na haya ndo aliyosema Rais Magufuli siku ya jana katika mkutano huo, akiwa anamwambia na kunyosha kidole kiongozi wa TAKUKURU. Na hayo ndo yaliyojiri siku ya jana. Je, una lipi la kutuambia? Tuandikie kupitia comment hapo chini na mimi nitazipitia. Na ili kubaki na sisi, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali pale yatakapotufikia. Pia fuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @abdulaziz vlogs. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante.